Ni kweli kwamba kesho tarehe 8 mwezi wa 10 tuna mchezo wa kufuzu Kombe la Dunia kwa wasichana chini ya miaka 20, kwa maana ya timu yetu ya Tanzanite Queens dhidi ya Djibouti. Mchezo utatarajiwa kufanyika kesho saa 9 alasiri katika uwanja wa Chamazi. Kwa upande wetu sisi kama technical staff tumeiandaa timu yetu vizuri. Tunaamini kwamba kila kitu ambacho tumehitaji wasichana wakipate kwa mchezo huo wamekipata. Lakini pia mwitikio wao kwenye mazoezi ulikuwa mzuri, na ni imani yangu watakwenda kutafsiri yale yote ambayo tumeelekezana kwa ajili ya kupata matokeo bora kwenye mchezo huu wa awali kabla ya mchezo wetu wa marudiano tarehe 11. Kwa hiyo kwa upande wa ufundi na mbinu, wachezaji wako vizuri. Tunaendelea na pati ya mwisho kwa maana ya akili za wachezaji kuweza kutambua umuhimu wa mchezo wenyewe, lakini pia kucheza vizuri na kupata matokeo ambayo yatatupa nafasi nzuri ya mchezo wa marejeano. Kwa upande wa afya za wachezaji hakuna ripoti yote mbaya mpaka sasa. Kama kuna majeruhi ni wale ambao walikuwa kwa muda mrefu, kwa hiyo hakuna majeruhi wapya, na ni mategemeo yangu kwamba wale wote ambao tumefanya nao mazoezi wako tayari kwa mchezo na tukiwapa nafasi watafanya vizuri. Kwa upande wa Tanzania tungependa kuendelea kuwasisitiza, cha kwanza wawape support wasichana kwa sababu tunacheza nyumbani, na kucheza nyumbani manake hakuna kinachobadilika zaidi ya kucheza mbele ya mashabiki wako. Kwa hiyo kucheza nyumbani mbele ya majukwaa matupu inakuondolea morali ya kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tuwaonyeshe kwanza wachezaji wenyewe kwamba tunawasupport, lakini tuwaonyeshe wageni pia kwamba Watanzania wanapenda timu yao na wanasupport timu yao. Kwa kikubwa ni kwamba nitoe wito kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kuja kuisupport timu yetu, kwa sababu nafasi inayotafutwa na Tanzania na ikipatikana itakuwa ni faraja kwa Watanzania wote. Kwa hiyo kila mtu ambaye anaweza kupata wasaa kesho ajitokeze kiwanjani Chamazi kuja kuisupport timu yetu. Lakini pia tunapokuja kiwanjani tusije kuangalia tu mpira, tuje kuwapa nguvu wasichana, kuhakikisha kwamba support yao itawafanya wafanye vizuri kiwanjani.